Jambo tena ndugu zangu wote ambao wanaongea Kiswahili hapa Marekani wala USA. Leo nilipenda nizungumze kuhusu financial literacy wala uelimishaji wa kifedha wala uchumi. Basi mi naitwa Bernadette ambaye ni mtangazaji kwa siku ya leo. Acha tuzungumze kidogo kuhusu financial literacy. Financial literacy ni nini na kwa nini inakuwa ya muhimu? Financial literacy ambayo tena tunaita uelimishaji wa kifedha ni kuelewa wala kujifunza na kuelewa njia ya kuweza kutumia pesa zako vizuri, yaani kama vile budgeting, gisi ya kuweza kutumia pesa bila kuiharibu, yaani unaihesabia kwa vitu ambavyo vinakuwa vya muhimu kuweza kutumia, na unaangalia kila haja yako ya kila siku ambayo unahitaji ndo unatumia hizo pesa. Yengine ni njia ya kuweza kujifunza jinsi gani, ukijifunza manake financial literacy ni kuelewa tena jinsi gani utaweza ukafanya investment wala kuwekeza pesa, njia za uwekezaji wa pesa ili ziweze kukuzalia zingine za kukusaidia kesho kesho yake. Mtu akulaki yote na kusahau atakayotumia turu yingine wala siku yingine. Na katika financial literacy kunakuwa mambo mingi, lakini kwa kifupi acha tuzungumze kwa hivyo vitu vimoja vimoja. Kunakuwa hii ambayo tunaita credit score. Unajua ni muhimu sana kuwa na credit score. Yaani hiyo zaidi ndio inasaidia uweze kujifunza jinsi ya kukopa pesa kwa wale watu ambao walipenda labda kununua nyumba. Sasa mara nyingi nyumba za huku zinakuwa bei. Sasa kuweza kupata pesa nyingi kiali moja ya kununua nyumba sio rahisi. Utaweza ukapata ile down payment, ile pesa unatia chini ili iweze kusaidia mwanzoni, lakini sio rahisi kupata kiwango cha pesa kama vile zaidi ya 100,000 kuweza kununua nyumba ya cash. Sio kila mtu anaweza hiyo, labda wachache wanaweza, lakini sio kila mtu. Kwa hiyo credit score ni muhimu sana ili iweze kukusaidia jinsi ya kukopa hela wala kuchukua mkopo kwenye benki ili wakulipie nyumba. Na kuna mara ukiwa na interest rate, labda ulikuwa umeshakopesha ma let's say kama vile ma credit card na vitu vingine, kisha interest rate yako iko juu, wanaangalia wataicompare na pesa ambazo unaingiza kumwezi na kumwaka, kuangalia kama wataweza kukukopa pesa. Sasa zaidi interest rate tena nayo ikikuwa juu mu vitu fulani vyenye ulikopesha, ina affect kuweza kukopa pesa ya kiwango cha juu. Kwa hiyo inabidi kuwa makini sana na kujifunza. Kingine kitu ambacho tunapaswa kujua ni kuweza kujifunza jinsi ya kuinvest, kuwekeza. Ni muhimu sana kujifunza jinsi ya kuwekeza, kwa sababu katika kuwekeza sio kusevu. Kusevu mara mingi inakuwa kama vile umeweka tu kubenki, pesa hazifanyi kazi yoyote. Lakini kuwekeza unaziweka ndani ya business fulani, labda sio business yako wala ya mtu mwingine ndio umewekea ndani, lakini inakuzalia pesa nzuri ambazo zitaweza zikakusaidia hata kesho kesho yake. Yaani unaendelea kuwekeza muda na kwa muda mrefu ili iweze kuzalia wakati fulani na kununua. Labda utaweza ukawekeza hata katika real estate, unanunua nyumba na kwa sababu nyumba inapanda, interest yake inapandaka, haishukaki, manake value yake inapanda. Inakuwa ni muhimu sana, ni njia ambayo watu wengi hata wa Marekani wanatumia kuweza kuachia hata familia mali, watoto wao mali, ni kupitia real estate, kununua nyumba. Itaweza ikakuwa ya mkopo, lakini inaomba ulipe, usiwe mwenye kukawia kulipa. Ni kujifunza tu jinsi ya kumanage pesa zako. Yaani njia ya kumanage pesa ni ya muhimu sana. Na tumesema jinsi ya kumanage pesa, inabidi ujifunze jinsi ya Save hata kidogo ya kukusaidia kesho kesho yake. Angalia matumizi yako, unatumia pesa aje? Uko unanunua tu manguo yenye unajua itaisha valeur kesho, wala uko unawekeza hapo? Inaomba ujiulize, kwa maana wa immigrant wengi, wageni wengi, wa refugee, wala watu ambao wanaongea Kiswahili wengi wengi sana wanadharau njia za kuwekeza, labda ni kufatana na uaminifu pia. Wengi wameshaibiwa pesa, sasa ile uaminifu inakuwa ni ndogo, ila ni vizuri sana kuweza kujifunza jinsi ya kuwekeza, kwa sababu ni njia muhimu ya kuachia watoto wako mali, familia yako mali. Na je, unapangilia future yako aje? Siku ambazo zinakuja huko mbele, future yako unaipangilia aje? Kuko pesa ambazo umeshawekeza kwa ajili ya watoto wako? Wengi utakuta hawawekezaki. Utasikia tu, "Oh, nilinunua si vitu gani, nilifanya hivi na hivi," unazidi kutegemea food stamp. Sasa hivi vitu vinakuwa vibaya hapa Marekani. Kama hauko makini sana, utajikuta unaacha watoto na njaa, wala unaharibu hata future yao kwa sababu haukuiandaa vizuri. Umeshapewa opportunity, umefika hapa. Sasa kia muhimu ni wewe kutafuta jinsi utaweza ukawekeza pesa kwa ajili ya watoto wako. Wengi wanakuwa na ile woga labda ya kununua nyumba. Ikiwa una woga wa kununua nyumba hapa, jitahidi basi uwe na investment, ufanye uwekezaji. Wekeza pesa ma stock market iweze kukuzalia maintérêts. Ukiendelea na wekeza wakati bado uko kijana sasa hivi, itafika labda wakati watoto wako wanaeneza hata miaka 20 wala 30, unakuta hawatakosa kipato kizuri, hata kama hautakuwepo, labda wewe utaamua kurudi kwenu, lakini watoto wako wasikose ile income. Hata hiyo income pia itaweza ikakusaidia pia. Pia jifunzeni gisi ya kufanya Roth IRA. Ni njia ya kuweza kuinvest wala kuwekeza kwa ajili ya retirement pasio. Labda utaamua uretire wala urudi nyumbani, lakini hiyo account ikibaki pale, pesa zako zitakuwa na kukuta kote kwenye uko, zitakuwa naingia mu account hata kama hutumiki tena, uko labda usharudia Afrika wala uliamua kuikala hutaki kutumika. Ukiinvest ngaliki mapema, unakuta kule mbele unakuwa vizuri au utakuwa na shida nyingi. Na kama unatumika sehemu ambapo wanakuwa na 401(k) na hiyo 401(k) wanaimatch, yani employer wako, kampuni ambayo unatumikia, wanakuambia ukiwekeza nao wanawekeza kidogo, wanakuongezea kidogo katika ule uwekezaji wako. Yani wanakuwa nakamata pesa zako kidogo za ulitumikia, wanakuwekea mwile account, na we pia nao pia wanachukua kidogo wanakuongezea kule, na inafanya kazi mwile 401(k). Unakuta una retire, hautategemea tu social security, lakini unakuta uko na 401(k) yako. Wengi wanaogopa, wanafikiria zile tax ndio tax zitaweza zikakuwa, lakini haitakuwa sawasawa na gisi aungekuwa na chochote. Na kuna watu wengine labda ukijisikia kupenda kwako itaweza ikakuwa vizuri pia kuwa na nini, na life insurance. Life insurance pia inasaidia kwa watu wamoja wakijikuta hawana pesa ya kutosha, zile pesa zinasaidia familia kama hautakuwepo. Na hata kama sio hivyo, lakini kama ulinunua mortgage, ulinunua nyumba ya mortgage, unaona zile pesa zenye watatoa zile za life insurance, labda utakuwa hauko tena, lakini ulikuwa unachukua nyumba ya deni, nyumba ya loan. Sasa ile mortgage yako inakuwa covered wala inafunikwa na zile pesa ukiwa haupo tena, watoto hawatabakia na deni wala kusumbuka. Asante ndugu zangu, ni hiyo message tu. Ni vizuri kutafuta information, endelea kujifunza kuhusu financial literacy ili uweze kuelewa njia za kuweza kutumia pesa zako bila kuziharibu, kwa sababu zitaweza kukufanya ukafanyikiwa tena zaidi miaka ambayo inakuja, wala kuweza waachia watoto wako mali ambayo itawasaidia pia. Sio vizuri kuwaacha watoto bila chochote. Ni wenu tena Bernadette hapa, basi tutaonana kwenye video ingine. Asante.